Mubashara mpenzi mtazamaji, popote ulipo, tunakukaribisha katika taarifa za Upeo wa TV47. Tumekuandalia taarifa chungu nzima, lakini mwanzo tupate muktasari. Yajayo kwenye Upeo wa TV47. Misa ya wafu kwa waathiriwa sita wa ajali ya helikopta ya Nandi yafanyika Nairobi kabla ya mazishi Ijumaa na Jumamosi. Afisa wa DCI ambaye ni mshukiwa wa mauaji ya mpenziwe Florence Nyaga ajisalimisha kwa polisi Naivasha akiwa na majeraha ya kisu. Na maafisa wa polisi leo wanatabasamu ya kipekee baada ya serikali kutangaza nyongeza ya mishahara. Na mtazamaji, sasa karibu kwa taarifa hizi kwa kina zaidi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba ibada ya wafu ya watu sita waliofariki katika ajali ya ndege Nandi Jumamosi jioni ilifanyika kanisani AGC Karen. Ibada hii ikisheheni huzuni, kumbukumbu za siku za familia zilizoathirika na wapendwa wao na undugu uliokuwa baina ya undugu uliokuwepo wakati wa ajali hiyo. Sheila Chelangat anatufungulia taarifa za Upeo wa TV47.
Ibada hii ilifanyika kanisani AGC eneo la Karen. Uzito wa ibada hii ukionekana nyusoni mwa wote waliofika hapa kuwapa buriani mbunge Johana Ng'eno, rubani George Were, mpiga picha Nicholas Koskei, afisa Amos Rotich, mwalimu Carlos Keter na Wycliffe Rono. Familia za walioaga wakizungumzia kumbukumbu za muda wao na wapendwa wao.
Losing you feels like losing the music of my youth, the laughter, the dreams, the simplicity of believing we had endless time. But even death cannot take what we built.
When he got the work with Mheshimiwa to be his camera person. So I think the light of the family has really gone down.
Wote wakikumbukwa kwa ushupavu wao na michango yao katika jamii.
He choppered so many of the dignitaries we have in the house today, in the church today. And he did his work with the zeal and the determination of a professional pilot.
Ni katika ibada hii ambapo undugu kati ya mbunge Johana na wenzake watano ulijitokeza hata katika kifo, kama familia ya afisa Amos Rotich ilivyosimulia.
One who survived for about 30 minutes, but when he was interrogated, he only asked a question. He said, "Where is Mheshimiwa?" And he was told directly, "Mheshimiwa has perished." He said, "If Johana Ng'eno has perished, there is no reason for me being alive." And he breathed his last the next 2 minutes.
Getting him employment with the Teachers Service Commission. While the family was still preparing to go and thank Johana Ng'eno, they have perished together.
Viongozi nao wakimkumbuka marehemu mbunge Ng'eno kama aliyejitolea kwa dhati kupigania wapiga kura wake.
So if anybody had any doubt that the late Johana Ng'eno was a friend, supporter of the president, that doubt should be removed today through the witness statement that I am providing before this congregation.
When I got appointed, he came back and said, "You see, I had a prophecy." So amekuwa akinidai prophecy fees lately. We've lost a great friend.
Safari ya mwisho ya waliofariki katika ajali ya helikopta tayari imeanza, huku misa nyingine ikitarajiwa kufanyika hapo kesho katika kaunti ya Narok. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Tuangazie taarifa nyingine. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ametangaza kuwa maafisa 734 wa Kenya wanaohudumu nchini Haiti watarejea nchini kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 31 mwezi huu. Hii ni baada ya Kenya kukamilisha misheni yao nchini humo. Maafisa hawa walishiriki katika kikosi cha kukabili magenge nchini Haiti katika operesheni ambayo Umoja wa Mataifa na serikali ya Haiti zilitegemea kuwazima magenge ya wahalifu katika taifa hilo. Akiwapongeza maafisa waliohudumu katika nchi hiyo ya Karibia, Kanja alisema kuwa takriban maafisa 225 watatua nchini mnamo tarehe 16 mwezi huu, huku zaidi wakitarajiwa kufika nchini kabla ya tarehe 31 mwezi huu. Uamuzi wa Kenya kuongoza kikosi nchini Haiti chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa ulitajwa kuwa wa kihistoria na wenye ujasiri.
The MSS mission is coming to an end by 31st March of this year. So we can say that we have relatively less than a month. We have already put measures to see to it that we pull our 734 officers who are in Haiti in a very, very structured way. We will be starting sometimes on 16th. We'll be seeing the first batch of around 225 officers coming back. And then on 20th, going forward up to around 30th, we'll be pulling out the last batch. And we have also aligned a number of activities. So once they arrive here, we will be doing the counseling. We'll also be forming a team so that we can also be able to undertake what we call the after action review, because they have gotten some very good experiences that can also be able to assist us, going forward, especially when we have other missions out there. And remember, our officers have also done very well, and we are really, really proud of what they have done there.
Kwingineko, baadhi ya wajumbe wa bunge la kaunti ya Nairobi wanaounga mkono serikali jumuishi wamekataa msukumo mpya wa baadhi ya wenzao wanaotaka kumng'oa madarakani Gavana Johnson Sakaja. Hatua hiyo inajiri chini ya mwaka mmoja tangu jaribio kama hilo lizimishwe, likifichua mgawanyiko mpya ndani ya bunge la kaunti. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo na taarifa hii.
Jitihada za baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi kuanzisha hoja ya kumng'oa madarakani Gavana Johnson Sakaja zimeibua tena mvutano wa kisiasa katika ukumbi wa City Hall hapa jijini Nairobi. Mwakilishi wadi wa Nairobi Kusini Esther Waithera Chege amesema wabunge wanaounga mkono hatua hiyo wanajiandaa kuwasilisha hoja kwa karani wa bunge la kaunti, ikiorodhesha sababu 22 za kutaka gavana aondolewe madarakani, ingawa maelezo yake bado hayajawekwa wazi. Hata hivyo, viongozi wanaounga mkono serikali jumuishi wamepinga hatua hiyo, wakisema haina msingi na inalenga maslahi ya kisiasa.
We've come unanimously that as Azimio, as it stands, before the 90 days, we stand firm that we are not part of the impeachment motion, and also backed up by the Azimio, by the broad-based member of the county assembly from the UDA side.
Msukumo huo mpya unajiri wiki chache tu baada ya gavana Sakaja kutia saini makubaliano ya ushirikiano yenye thamani ya shilingi bilioni 80 na serikali ya kitaifa, hatua iliyoongeza mvutano kati ya serikali ya kaunti na baadhi ya wajumbe wa bunge la kaunti. Jaribio la awali la kumng'oa gavana lilitaja sababu kadhaa ikiwemo kuchelewa kwa utoaji wa ufadhili wa masomo, kusuasua kwa hazina ya maendeleo ya wadi na kushindwa kutekeleza baadhi ya ahadi za kampeni.
We remain guided by the last clear instructions from Baba and his counterpart, His Excellency Raila Amolo Odinga and Johnson Sakaja, the governor of Nairobi City County, to complete his mandate. We are therefore unequivocally opposed to any attempt to impeach the governor at its critical time.
Licha ya juhudi za upatanisho zilizowahi kufanywa kwa usaidizi wa aliyekuwa kiongozi wa ODM Raila Odinga, mgawanyiko ndani ya bunge la kaunti unaonekana kuendelea ukiashiria mvutano mwingine wa kisiasa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Tukiangazia masuala mengine, waziri wa elimu Julius Ogamba ametoa wito kwa vyuo vikuu nchini kuzidisha mikakati ya maandalizi kwa ajili ya mpito wa wasomi wa CBE wanaotarajiwa kujiunga na vyuo hivyo mwaka 2029. Na kama Quinto Wafula anavyoripoti, waziri amesisitiza umuhimu wa kuwekeza katika taaluma zinazoendana na hitaji la soko la ajira ili kuzuia ukosefu wa ajira miongoni mwa waliohitimu. Tazama.
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa kufungua kongamano la manaibu chansela wa vyuo vikuu vya umma nchini, waziri amesisitiza nia kuu ya washikadau wote kuungana katika juhudi za kustawisha na kuhakikisha maendeleo endelevu katika taasisi hizo nchini.
Strengthen our higher education institution sustainability through discussions on quality assurance, on governance, on resource mobilization, and promoting innovation and commercialization.
Mtaala wa CBE unapoendelea kupiga hatua, waziri ametaja kuwa maandalizi ya mapema yatakuwa muhimu sana katika mpito wa wasomi wa CBE, ambapo takribani wasomi 600,000 wanatarajiwa kujiunga na vyuo vya elimu ya juu mwaka 2029.
And if 600,000 of them meet expectation, what will you use to say I cannot admit them to university? So if that is knowledge that we have now, what should we be doing? Preparing for 600,000 students.
Huku idadi ya wasomi waliohitimu ila wakakosa ajira ikiendelea kuongezeka kila kuchao, wakuu hao wa vyuo wameraiwa kuzingatia kutoa mafunzo kwa taaluma zinazojiuza, bali sio tu kuzingatia kutoa elimu yoyote.
Universities must anticipate emerging skills in science, in technology, engineering, in health, climate resilience, artificial intelligence, the blue economy, and entrepreneurship.
Isitoshe, waziri amesisitiza haja ya vyuo vikuu kukumbatia ubunifu na kuwa chemchemi za kulea uongozi bora kwa taifa, huku akieleza kuwa serikali tayari imeweka mikakati ya kuwezesha elimu nafuu kwa kila mwanafunzi na yenye ubora wa kimataifa. Wakati huo huo, amewarai wakuu wa vyuo kuongeza vyanzo vya ufadhili ili kujiendeleza zaidi na kuwezesha ustawi wa kibinafsi. Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.
Kwingineko, wakazi wa mtaa wa Galilaya London, Nakuru Magharibi wamefanya maandamano wakihofia kufurushwa kwenye makazi yao ili kupisha ujenzi wa soko la kisasa lililotengewa shilingi milioni 80. Wakazi hao wanasema serikali ya kaunti haikukusanya maoni ya umma kunradhi, kabla ya kuidhinisha ujenzi huo, huku wakizua maswali kuhusu soko la awali lililotengewa mamilioni ya pesa na mwishowe kusalia gofu. Mike Chalo na taarifa hii.
Wakiwa wamejawa hofu wasijue hatima ya kesho yao, wakazi wa Galilaya eneo la London walilazimika kuandamana ikiwa ni njia ya kipekee waliosalia nayo kuwasilisha kilio chao. Kwa mujibu wao, serikali ya kaunti ya Nakuru imepanga ujenzi wa soko la kisasa litakalogharimu shilingi milioni 80 ambalo zabuni yake ilipitishwa Disemba mwaka 2025, ila kwa wakazi wanadai hawakuhusishwa kwenye sehemu ya ujenzi wa soko hilo, wakihofia makazi yao, ikizingatiwa kuwa kwa muda kaunti imesusia kuidhinisha vyeti vyao vya ardhi.
Kama vile makaratasi hii inaonyesha, ambao maofisi yote nimeingia iko hapa. Hii ndio thibitisho ya kwamba Galilaya ni yetu na tuna haki ya kupewa.
Vilevile wakazi hao wamezua maswali kuhusu soko la shilingi milioni 47 lililojengwa eneo la London mwaka 2021 na kusalia gofu kabla ya kutamatika. Hivi sasa eneo hilo likiwa limesalia uwanja mtupu, maswali yakiibuka kuhusu uwajibikaji wa ujenzi wa soko hilo sawa na uwazi wa jinsi milioni 47 zilivyotumika.
Hii ilifanyiwa public participation, haikufanyiwa hapa London, ilifanyiwa kule Nairobi, ambayo wanakijiji wa London hawajapata haki yenu.
Mike Chelo, TV47.
Shukran Mike Chalo kwa taarifa hiyo. Tuangazie mengine. Kampuni ya Kenya Airways imetangaza safari maalum za kuwarejesha nyumbani raia kati ya Nairobi na Dubai tarehe 4 na 5 mwezi huu.
Hii ni baada ya anga ya UAE kufungwa ghafla kutokana na mashambulizi ya kijeshi katika kanda ya Mashariki ya Kati. Hatua hii inafuatia vita kati ya Marekani, Israel na Iran iliyosababisha kusitishwa kwa safari zote za kawaida tangu mwisho wa Februari kwa usalama wa abiria. Ingawa operesheni kamili bado hazijaanza, idhini ya muda imetolewa kusaidia wakazi waliokwama nchi zote mbili kurejea kwao. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi ametuandalia taarifa hii.
Sauti za mlipuko na makabiliano ya kijeshi yaligeuza anga ya Dubai kuwa eneo la hatari, ikilazimu kufungwa kwa uwanja wa kimataifa wa Dubai na kuwaacha maelfu ya wasafiri katika hali ya sintofahamu. Hata hivyo, mwanga wa matumaini umeanza kuchomoza huku kampuni ya Kenya Airways ikipata idhini adimu ya kutekeleza safari za uokozi katikati ya vumbi hili la kivita. Kampuni ya Kenya Airways itatekeleza safari hizi kutoka Nairobi hadi Dubai tarehe 4 mwezi wa Machi, huku safari ya kurejea Nairobi ikipangwa tarehe 5 mwezi huu. Ila ni muhimu kuelewa kuwa hizi si safari za kawaida za kibiashara, bali ni operesheni ya kipekee kwa raia wenye vibali vya makazi ya UAE na Kenya wanaotafuta njia ya kurejea nyumbani. Shirika la KQ linasisitiza kuwa usalama ndiyo dira kuu. Hivyo basi wateja waliokuwa Dubai wanaombwa kutoelekea uwanjani hadi hapo muda na tarehe rasmi ya kuondoka itakapothibitishwa. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo yake Michelle Mwangi ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tunarejea na taarifa zaidi, kikubwa endelea kuwa nasi. Na mtazamaji, karibu tuendelee kukupasha taarifa hizi za Upeo wa TV47. Waziri wa Fedha John Mbadi ametangaza kuwa mapato yanayotokana na uuzaji wa hisa za kampuni ya Kenya Pipeline KPC yataelekezwa katika hazina ya kitaifa ya miundombinu NIF katika hatua inayotarajiwa kuchangia katika mabadiliko ya kiuchumi nchini na kupunguza utegemezi wa deni na ushuru wa maendeleo.
Kwa mujibu wa waziri wa fedha John Mbadi, ofa hiyo ilivutia hamasa kubwa ambapo hisa bilioni 11.8 ziliuzwa kwa bei ya shilingi 9 kila moja. Maombi kutoka kwa wawekezaji yalifikia hisa bilioni 12.49, yakimaanisha kiwango cha usajili kupita kiasi cha asilimia 105.7 na zaidi ya wawekezaji 70,000 ambao ni Wakenya walishiriki.
If you look at this, Kenyans, together with their government, we still own 79% in KPC. And about 21% is going to be owned by East African community, the rest of our brothers in the East African, and almost nothing to foreigners.
Waziri Mbadi ametangaza kuwa mapato kutoka uuzaji wa hisa za KPC yataelekezwa kupitia hazina ya kitaifa ya miundombinu kufadhili miradi muhimu ikiwemo barabara kuu, reli, bandari, mifumo ya nishati safi na miradi mingine. Kwa mujibu wa Waziri Mbadi, NIF itakuwa muhimu katika kutafuta ufadhili wa muda mrefu, kuvutia uwekezaji binafsi na kupunguza utegemezi wa deni na ushuru kwa maendeleo.
The proceeds of the IPO shall be deployed into the National Infrastructure Fund, a vehicle we have purposed the premier economic engine to scale up and accelerate development of catalytic national infrastructure, including national highway and railway networks, air and seaports, electricity generation and transmission, transmission and distribution, irrigation and agribusiness infrastructure. Those are the areas that we are targeting with the funding from National Infrastructure Fund.
Hisa za kampuni ya KPC zilivutia wawekezaji mbalimbali ikiwemo serikali za Uganda na Rwanda. Serikali ya Kenya ilipata asilimia 35 ya hisa. Wawekezaji wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki walipokea asilimia 21.22. Taasisi za kifedha zilipata asilimia 41. Wawekezaji wa rejareja walipata asilimia 2.56. Wawekezaji wa kigeni walipata asilimia ya .02. Wauzaji wa mafuta walipokea asilimia .014, huku wafanyikazi wa KPC wakipata asilimia .06 ya hisa. Rais William Ruto katika taarifa alisema ameridhishwa na mafanikio ya uuzaji wa hisa za KPC ukiwa wa kwanza nchini baada ya miaka 17, na kusisitiza kuwa zaidi ya asilimia 67 ya wawekezaji ni Wakenya waliowekeza binafsi na kupitia taasisi mbalimbali, jambo linalopanua umiliki wa mali ya kitaifa. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Tuangazie taarifa nyingine. Masuala ya uchaguzi wa mwaka ujao 2027 yamejitokeza katika tamasha la mazungumzo ya watu maarufu kama People Dialogue Festival linaloendelea katika bustani ya Uhuru Park hapa jijini Nairobi. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ameahidi uchaguzi huru na wa haki, huku viongozi mbalimbali wakitaka uwazi zaidi katika mchakato huo. Paul Kirobi na taarifa kamili.
Awamu ya 8 ya tamasha la mazungumzo ya watu maarufu kama People Dialogue Festival imeanza rasmi katika bustani ya Uhuru Park, huku siasa za uchaguzi zikichukua nafasi kubwa katika majadiliano. Akizungumza katika jukwaa hilo, mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon aliwahakikishia Wakenya kuwa tume hiyo iko tayari kusimamia uchaguzi wa mwaka ujao kwa uwazi na haki. Alisema mchakato wa usajili wa wapiga kura unatarajiwa kuanza tarehe 30 mwezi huu, akitoa wito kwa wananchi kushiriki kikamilifu.
Are we there for the 50 million of us or 55 million of us? Are we going to cede that responsibility to a particular category of Kenyans to continue making us believe that there's no trust in our institution that manages our elections? This is the dialogue that we need to have.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi waliibua hoja kuhusu usahihi wa sajili ya wapiga kura. Seneta wa Makueni Dan Maanzo alisisitiza haja ya kuisafisha sajili hiyo na kuhakikisha vijana wanapata vitambulisho vya kitaifa ili waweze kujiandikisha na kushiriki uchaguzi.
I don't know whether the information I have is true, but some two very interesting young people came to me and told me that after running AI to the voter register, they found that 7 million voters cannot be positively identified. They don't have their bios, they don't have their picture.
Trust once eroded is difficult to rebuild, and confidence in elections depends not merely on rituals and ceremonies of technical, procedural, legal compliance, but on actual integrity, transparency.
Our mandate is to convene, to create safe, inclusive, structured, issue-based dialogue spaces where political actors and citizens can engage.
Tamasha hilo linalotarajiwa kukamilika Machi tarehe 7 limewakutanisha viongozi wa kisiasa, wanaharakati na wananchi kujadili masuala ya uongozi na uwajibikaji. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Tuzamie taarifa za michezo na kwamba Nairobi United imeandikisha sare ya bao 1-1 dhidi ya KCB leo jioni katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex Lang'ata kwenye mechi ya ligi kuu ya soka nchini. KCB ilitangulia kufunga bao kunako dakika ya 10 ya mchezo kabla ya Naiboys kusawazisha kunako dakika ya 31. Kwa sasa KCB imeshikilia nafasi ya 8 na alama 33 baada ya mechi 23, huku Nairobi United ikisimama na kushikilia nafasi ya 10 na alama 30. Kogalo bado imo kileleni mwa ligi na alama 49 mbele ya Leopards na Shabana.
Kweli nashukuru kupoa kwa hiyo alama moja. Tumecheza takriban karibu dakika 30 tukiwa na mtu mmoja nje. So nafikiria vijana wameweza kujituma, na hata unaona baada ya mechi kuna wengine wameweza kulala, wameweza kujituma zaidi, na nawapatia kongole kwa hiyo point moja.
Sijaridhika sababu first of all ya kukua penalty kuangalia kwangu. Ya pili sisi wenyewe tumejishinda sababu tumepata chances zile. Lack of intelligence in front of the goal. Yeah, lack of desire. Somebody is a striker but he's there, he doesn't know why he's there. How can you get that free ball like from Cairo and you cannot score, you are alone? What is that as a player? How can you call yourself a striker in front of the goal? Simple, simple ball where you can just control the ball and pass it. It's ourselves, not about the game. Yeah, the City Stars, Nairobi United, they played well, but also the referee given them advantage, the penalty which was not there.
Kwingineko, timu ya taifa ya wanawake Harambee Starlets itacheza dhidi ya Ivory Coast leo usiku kwenye mechi ya pili ya kirafiki kwenye maandalizi ya mashindano ya wanawake ya Afrika WAFCON mwaka wa 2026. Kenya ilipokezwa kichapo cha mabao 2-0 kwenye mechi ya kwanza na Benin, huku kikosi cha Beldine Odemba kikitarajia kupata ushindi usiku wa leo ugenini. Mashindano ya WAFCON yatang'oa nanga tarehe 17 mwezi huu hadi tarehe 2 mwezi Aprili. Kenya imepangwa kwenye kundi A na wenyeji Morocco, Senegal na Algeria.
Benefit hizi friendly ni kukuwa prepare, kukuwa tu ready, unaelewa, ndio kuona place iko na mistake, ndio next training na macoaches waone pale tuko na makosa warekebishe before AFCON, unaelewa. Juu Benin pia wako wa rahisi, but ilisha happen kenye imehappen, tuna focus kwa next game ambayo ni nacheza na Ivory Coast.
Tuelekee ughaibuni. Timu ya Wolves ambayo inashikilia nafasi ya mwisho kwenye ligi. Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa hizi za Upeo wa TV47. Nyingi zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo. Kipindi kinachofuata ni Dr. Ofweneke Tonight, kipindi ambacho kinaletwa kwako na Dr. Ofu mwenyewe. Dr. Ofweneke yuko ange kabisa. Dr. Ofu, karibu bana. Inakuwaje?
Hujambo?
We shabiki wa Arsenal nakuona.
Juu ya meza, juu ya meza, juu ya meza.
Ati ndovu anguki.
Ndovu haiwezi anguka. Ndovu ni kuu na vikombe vyetu ndivyo. Hii this time tume clear cabinet.
Ndio.
Kwa sababu vikombe zinakuja nyumbani.
Umetuandalia nini jioni hii kwenye Dr.
Jioni leo we have of course tuko na mambo kadhaa ambayo tuko tunaongea trending stories.
Ofweneke? Bila shaka.
Vita ya Iraq. Nasikia kwamba Uganda imethreaten Iran. Amesema Iran wasiposimamisha vita.
Ni story real ama story za ajabu?
Hizi na stories zingine za jaba in a few time.
Zitakuja. Thank you so much.
Done Dr. Fune tonight.
Asante. Shukran sana.
Asante sana. Asante.
Dr. Ofweneke atakuwa anarejea hapa ili kuweza kukupakulia mengi zaidi kwenye Dr. Ofweneke Tonight. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Catherine Simaloi. Usiku mwema na vilevile utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.